Chama cha Mapinduzi jimbo la Songea mjini leo hii imefunga kampeni zake katika viwanja vya Black Belt kata ya Ruvuma manispaa ya Songea, ambapo akizungumza katika mkutano huo wa kufunga kampeni, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea mjini Hamisi Abdalla Ali amewasisitiza wanachama wa Chama cha Mapinduzi kupiga kura kumchagua rais, mbunge na diwani wa Chama cha Mapinduzi, huku akiongeza kuwa maendeleo ya kweli yatapatikana ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Sasa wana Ruvuma, majibu mnayo kesho. Kesi iliyochukua siku 58 hukumu yake kesho. Majaji ndo nyinyi. Nyinyi mkashike peni, mkashike karatasi, ukajiulize, hapa nimekuja kufanya nini? Kabla ya kupiga kura. Jiulize kwenye chumba cha kupigia kura, hapa nimekuja kufanya nini mimi mwana Ruvuma? Kituo cha afya kiko pale, bado vifaa tiba havijaja. Kituo cha afya kiko pale, bado wahudumu hawajatosha. Barabara iko majengo inavuka. Leo tuna mpango wa kuzungusha lami eneo lote la hospitali. Nyumba ya mganga bado. Kwa hiyo mkajiulize kabla ya kupiga kura, tunachagua nini? Hilo ndo mlijue kwamba lazima kituo cha afya kianze, lazima tukapitishe bajeti bungeni, na bajeti ndo mpango mzima wa maendeleo ya miaka 5. Na tunapokwenda kwenye bajeti, wabunge wote wa vyama vya upinzani wanatoka nje kwa maagizo ya viongozi wao, na pale manispaa mkimpeleka Chitepete na yeye atatoka nje. Maana yake nini? Hataki kituo cha afya kianze kazi. Maana yake nini? Hataki lami ije. Maana yake nini? Mradi mkubwa wa maji ambao tayari serikali imesaini mkataba na mkandarasi yuko tayari, muda wowote anakwenda site kujenga chanzo kipya cha maji kule Matogoro usimame. Ndugu zangu, wapinzani hawajawahi kuwahurumia.
Hamisi Abdalla Ali amewataka wanachama wa Chama cha Mapinduzi kujiepusha na vurugu zinazofanywa na vyama vingine.
Chadema wamechoka, wamechoka kwa kila kitu. Ilani ya CCM wamechoka kwa sera, wamechemka. Ndio maana leo zinatafutwa mbinu mbadala ili Bigi akatishwe tamaa. Nataka niwaambie, Bigi ndo mgombea wa CCM. Bigi hawezi kukatishwa tamaa. Bigi tumemwandaa, ataiongoza Ruvuma, ataiongoza kwa maslahi mapana, na nyinyi mtaona matokeo chanya ya utawala wake.
Akizungumza wakati wa kufunga kampeni hizo, mgombea ubunge wa jimbo la Songea mjini ambaye pia ni naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki amesema Chama cha Mapinduzi kimejipanga kuwaletea maendeleo wananchi, na hivyo kuwaomba wananchi wa kata ya Ruvuma na kata zingine za manispaa ya Songea kuwachagua viongozi wanaotoka katika Chama cha Mapinduzi.
Kesho ndio siku ya maamuzi. Wale wenzetu wameshajifia wenyewe, kule kwao kuna msiba, na sisi ni jirani zetu, lazima tukawasaidie kuzika. Ukifika pale tunatia umani. Umani wenyewe kwenye sehemu ya CCM unachukua unaweka wa wangapi watachagua CCM mkono juu?
Na kura ya kwanza kwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya urais ni John Joseph Pombe Magufuli, na kura ya pili kwa mgombea ubunge wa Chama cha Mapinduzi Daktari gwiji wa sheria ni Damas Daniel Ndumbaro, na kura ya udiwani nitumeni mimi kuwa mtumishi wa kata ya Ruvuma.
Kwa upande wake, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea mjini Juma Mpeli amewashukuru wananchi wote waliojitokeza katika mikutano yote ya kampeni tangu kuanza kwake, huku akiwasisitiza wananchi kukichagua Chama cha Mapinduzi. Katika mkutano huo, katibu mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kata ya Ruvuma amekihama Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kujiunga na CCM.
Ali maarufu kwa jina la Festo Kinyela, ni katibu mwenezi Chadema kata ya Ruvuma, na jambo la kuweza kuzungumza. Mheshimiwa,
Utulivu, utulivu.
Mheshimiwa, nikiwa na akili timamu bila kushawishiwa na mtu wa namna yoyote, naomba nitumie nafasi hii kuweza kurudisha kadi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kuomba ridhaa ya kupokelewa na Chama cha Mapinduzi.
Atarudi moja moja losaliti chama. Oh. CCM nambari 1.
Peleka maiki nyingine pale, peleka maiki nyingine.
CCM nambari 1. Atarudi.
Hii ni Ruvuma TV Online na mimi ni Shehani Mzaina. Asante kwa kutuchagua. Usisahau kulike na kusubscribe. Kikubwa acha mawazo yako kwenye comment.